Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeruhusu kutumika tena kwa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya kuendelea michezo mbalimbali baada ya uwanja huo kufungwa baada ya zaidi ya mwezi mmoja kutokana na matengenezo. Kauli ya kufunguliwa kwa uwanja huo imetolewa na meneja wa uwanja Modestus Mwaluka wakati akizungumza na Azam Sports, huku akielezea kwamba Jumanne uwanja huo utatumika kwa mchezo wa ligi kuu kati ya wenyeji Mbeya City dhidi ya timu ya Lipuli.
Mwaluka anaeleza kutoa mzigo mzito aliyokuwa amejitwisha wakati wa ukarabati. Ni baada ya kuchoshwa na maneno ya kejeli kutoka kwa mashabiki wa soka waliokuwa wakimkebehi kuwa ameshindwa kuusimamia. Lakini kwa sasa anaamini maneno hayo ambayo wameyaita ya kumfedhehesha yamefikia tamati.
Yale nilikuwa nasema kila siku hatimaye leo imekamilika. Nilikuwa nasema bado siku bado asilimia 10 bado, leo ndio imefika hatimaye. Uwanja umekamilika, namshukuru Mwenyezi Mungu, uwanja umekamilika uko vizuri kama unavyoona. Mbeya City wanafanya mazoezi hapa. Uwanja umekaa vizuri kwa kweli. Nawashukuru sana TFF au bodi ya ligi, sasa imeruhusu mechi zote Mbeya zifanyike kuanzia kesho.
Hatua ya kurejea nyumbani imetajwa kuwa na matumaini ya ushindi kutoka kwa mwalimu Amri Said na mjumbe wa vilabu kutoka chama cha mpira wa miguu mkoani Mbeya, Dickson Sinkwembe.
Ujio wetu sisi wa kurudi nyumbani, hii kwangu mimi ni faraja, na kwa wachezaji pia kama unavyoona wamefarijika, na wapenzi wa Mbeya City vile vile watakuwa wamefurahi kwa sababu sasa hivi wanaona timu yao ikicheza nyumbani.
Kwanza nimeshukuru sana kwa sababu timu zetu zilikuwa zinacheza nje ya mkoa, zilikuwa zinaathirika, kulikuwa hakuna washabiki ambao wangeweza kuipa support, wala ambao kwa wanaenda walikuwa wachache sana. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwa sababu kiwanja kimerudi na timu zetu zote zitakuwa hapa Mbeya. Mimi kama mwakilishi wa vilabu kwa kweli sasa nitalala usingizi.
Lakini nimemuuliza kocha Amri Said kuhusiana na timu yake kudaiwa kushuka daraja kutokana na kuwa miongoni mwa timu zilizo kwenye mstari mwekundu.
Mimi na imani kabisa kama Mbeya City itashinda mechi ambazo zimebakiza mechi karibuni 20, tutakaa vizuri kwa sababu kila mtu anashinda. Lakini unaangalia mazingira watu wanashindaje. Mfano mimi nimecheza mechi karibuni 4 au 5 nje, nimerudi na pointi 4 katika mechi 3 tulizoenda kucheza uni. Kwa hiyo kubaki kwa timu ni kutokana na performance ya kushinda.
Kukamilika kwa dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine kunafungua njia kwa vilabu vyote vilivyokuwa vikilitumia kurejea hapa, na tayari kama inavyoshuhudiwa Mbeya City wamefika hapa wakifanya maandalizi ya awali tayari kuwakabili wanaparuhengo Lipuli FC kutoka mkoani Iringa Jumanne hii. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Shukran sana Kakuru Msimu, bila shaka kanyaga kanyaga haitakuwepo tena hapo. Kaimu kocha mkuu wa Lipuli FC Julio Elieza amesema wana Palwengo hao kutoka mkoani Iringa wamefanya mazoezi ya kurekebisha makosa yaliyotokea katika mechi iliyopita dhidi ya Simba Sports Club ambapo walipoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0. Joseph Mpangala anakuja na taarifa zaidi.
Julio Elieza anasema baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Simba Sports Club wamefanya maandalizi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbeya City ambayo inakwenda kufanyika katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya.
Baada ya kumaliza mechi ya Simba tumefanya maandalizi ya mchezo wa Mbeya City. Nafikiri tumejipanga vizuri, makosa ambayo tumeyafanya kwenye mechi iliyopita tumefanya marekebisho. Sasa tunaenda Mbeya kucheza na Mbeya City, na naamini tumejipanga vizuri kwenda kuwakabili Mbeya City. Tunafahamu timu ambayo inacheza kwa ushindani, timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tukisimama vizuri tunaweza kupata matokeo.
Safari ya kutoka Iringa kuelekea Mbeya imefanyika jioni, jambo ambalo linaweza kusababisha wachezaji wa Lipuli FC kuchoka na kupoteza mchezo. Kocha Julio Elieza anasemaje kuhusiana na hilo?
Tumechelewa kidogo kutoka Iringa kwenda Mbeya kwa sababu ya swala la uhusiano na kiwanja. Mwanzo kwa tunajua mechi tunacheza hapa Iringa, lakini baadaye tukapata taarifa kwamba tunakuwa tukacheze Mbeya. Kwa hiyo kidogo limefanya maandalizi ya kuondoka yakawa yamekuwa yamechelewa. Lakini tunaamini kwamba mazingira haya yalivyo tutaitengeneza ili tuweze kukabiliana na mazingira ambayo tumekutana nayo.
Timu ya Mbeya City watoto wa mjini kesho wataikaribisha timu ya Lipuli FC wanapaluhengo katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya mara baada ya ukarabati kumalizika wa uwanja wa Sokoine. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.